Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV na Tumaini TV, karibu katika kipindi chetu cha chakula cha mchana. Na hivi leo tutaweza kuangazia chakula cha mchana kwa makabila mbalimbali. Na leo hii tunaye mama ambaye ataweza kutuandalia chakula cha kabila la Wanyamwezi. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mama, watazamaji wanapenda kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Eva Ngaita, mzaliwa wa Tabora, asili yetu hasa Tabora, lakini wazazi wangu walikuwa wanaishi hapa mjini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, ndio nilipozaliwa mimi na nilipokulia. Lakini Mbagala kama kutafuta maisha ndio hivi tena tunahangaika, ndio tukahamia Mbagala. Lakini mimi ni Mnyamwezi wa asili, ila nimezaliwa hapa Dar es Salaam.
Je, mama, unaweza kuwaimbia kidogo kabila lako la nani?
Kuimba ni asili yetu. Kuna kabila ambalo haliwezi kujifunia. Kila kabila naweza nikaimba kamnyangalakane yo kamnyangalakane kamnyangalakane ayo kamnyangalakane bwana dereva kama tambogo kamnyangalakane.
Jamani, wimbo huo hadi mimi nimependa niwe kabila lako. Mama, waambie watazamaji leo unawaandalia nini hapa?
Mimi leo hapa naandaa ugali wa asili. Sisi Wanyamwezi tuna asili ya mboga. Tunapenda sana kutumia mboga zetu za kiasili kama tembele au majani ya maboga. Ila kinyumbani hatuhitaji majani ya maboga, tunaita msusa. Tunapika msusa wa karanga, ndio mboga yetu asili sana.
Mama, tuambie maandalizi yapoje hapa?
Maandalizi kama unavyoona, hizi ndio mboga naziandaa hapa kwa ajili ya kuzibandika jikoni kuzipika. Haya ni majani ya maboga, ila kwa kiasili sisi tunatoka kwetu ni msusa, majani ya maboga lakini tunaita msusa. Kwa hiyo mboga hii inaandaliwa kama ulivyoiona, kishaandaliwa tutaibandika jikoni. Kabla tujaibandika jikoni, kinachotakiwa tukaange kwanza nini? Karanga. Au tutakapoibandika jikoni, karanga zinakuwa zinafanya nini? Zinaendelea kwa nini? Kwa maandalizi. Hapo zamani sisi kwetu asili ya mboga yetu kwa tukati na kisu. Yaani ukikata na kisu unaonekana kama na yaharibu. Tulikuwa tunakata kwa mkono, ila sasa hivi kwa sababu mambo ya mjini tunakata na kisu. Lakini zamani tulikuwa tunatumia kukata mikono, nikimaliza kuosha tu
Ndio.
na napika na inalainika kama ni. Nakatwa hivi, kama kuna visufuria basi unatia ndani ya sufuria. Unabandika bila kukata nani? Na kisu. Lakini kwa maisha sasa hivi tunakata na kisu, lakini sisi hatukati na kisu. Tunakata tu hivi. Na nilivyosema ndizi ya mboga, kwa mfano sasa nimeshaziosha, nitakuonyesha jinsi ninavyoanza kukaanga labda karanga.
Ndio.
Kisha karanga, nitazikaanga, nikishazipua nitabandika sufuria jikoni kwa ajili ya kuzibandika mboga zetu.
Jamani, kweli leo mambo ni mazuri sana. Kabila la
Tukishamaliza kuzikaanga hapa naona zinakaribia kuiva. Zikishakaribia kuiva tunaepua. Tukishaziepua tunaacha zipoe kidogo. Wakati tunataka tunaacha zipoe, tunaweza tukabandika sufuria jikoni kwa ajili ya kuweka sasa hizi mboga. Hapa ndo tunapoandaa mboga.
kumbe unaanza kwanza mboga eh?
Tunaanza mboga katika maandalizi kama
Kwa hiyo mama, hizo karanga unazifanyaje kwanza?
hizi. Karanga nimeshamaliza kuzikaanga kama ulivyoona pale wakati nazikaanga. Kwa hiyo sasa hivi nazipukusha, nazitoa maganda. Nikishamaliza kuzitoa maganda, nitazipepeta vizuri na nitaziandaa, nitaanza kuzitwanga kwa ajili ya nini? Kuunga kwenye mboga zetu.
Vipi mama kuhusu mume wako, na yeye ni kabila lako?
Hapana, mimi mume wangu ni Mchaga, mzaliwa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo. Yeye ni Mchaga, mimi ni Mnyamwezi.
Vipi kuhusu swala zima la chakula sasa? Wewe mama, tunaona ni Mnyamwezi, baba ni Mchaga, inakuwaje hapa sasa kwenye swala la kula? Unakula chakula cha aina moja tu au unampikia na yeye cha kwake?
Hapana, sisi tumeshaishi kwa muda mrefu, kwa hiyo tumeshazoeana. Siku tukiamua kupika chakula cha Kichaga, tunapika cha Kichaga tunakula. Sababu nishakaa sana Uchagani na yeye alishaenda kwetu mara nyingi, kwa hiyo ameshazoea kula vile vyakula. Kwa hiyo wote tumekuwa kitu kimoja. Kiamua cha Kichaga tutakula cha Kichaga.
Kwa hiyo hizi karanga unazitwanga mpaka zinalainika sana au una...
Hizi karanga ningekuwa na jiwe, kama ni nyumbani ningesaga kwenye jiwe. Lakini kwa vile huku mjini hatuna mawe, tunatumia blender. Sasa hapa mimi sikutaka kutumia blender. Nilikuwa nataka nitumie ili watu waone jinsi mama anavyokaa jikoni na anavyohangaika, hata wa baba wanapokuwa mezani wanapopata kile chakula cha mchana watoe heshima kwa nani?
Wake zao wajue kwamba kweli wanajua kufanya nini. Tusipende sana kutumia vitu vya kizungu, mashine za kusaga. Tufanye nini? Na tunapofanya hivi ina maana hata kama kuna binti yuko pembeni anajua kwamba kuna blender. Sasa
Na hii yote mtazamaji, sio kwa sababu kwamba tule tu, ili uweze kujua kwamba kabila lako linapika nini na linapendelea nini. Vipi mama, watoto wako umewafundisha kula chakula gani? Yani wanapendelea chakula gani cha kabila yako au kabila la mume wako?
hapana, mimi watoto wangu nimewazaa hapa mjini Dar es Salaam wote na wamekulia hapa mjini. Kwa hiyo watoto wamechanganyika. Hawachagui chakula chochote kinachopatikana ndani ya nyumba. Watoto wako tayari kushiriki na kuendelea na mlo utakaopatikana katika hiyo.
Vipi mama, naona umeweka hizo nyachungu hapo.
Hizi nyanya za uchungu tunaita au kwa jina maarufu kule kwa mkoa au kwetu wanaitaga ntole. Yani, lakini hapa mjini tunatumia kuita kama nini? Nyanya za uchungu.
Ugali wako leo unasonga kwa kutumia unga gani?
Mimi nitatumia unga wa dona. Sio asili yetu Wanyamwezi kula dona, tulikuwa tuna sisi asili yetu ugali wa mahindi, mahindi yale yalolowekwa yale. Unga wa kivunde tunaita, mahindi yamelowekwa, yakishalowekwa ndio tuna nini?
Yaani hayo mahindi yanatwangwa, yanapetwa, alafu yanalowekwa au ni mahindi tu yale?
Tunasa mahindi yanakobolewa kama kwa mashine au kwa mkono, inaloweka kama siku mbili, unaanika, yakikauka naenda kuyasaga. Ndio tunaita unga wa mahindi, ndio asili yetu. Lakini sasa hivi kutokana na hali ya maisha, basi tunakula ugali wote, iwe dona, iwe sembe, nakula. Lakini sasa hivi naona wataalamu au watu wengi sasa hivi wanapendelea kula nini? Dona. Kwa hiyo hapa leo mimi maandalizi nitawaandalia msusa na ugali wa dona.
Vipi mamangu, wewe ni mjasiriamali au wewe unakaa tu nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Mimi ni mjasiriamali. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nilipoolewa, nilipopata mtoto wangu wa kwanza, mume wangu akanipeleka katika shule ya ufundi. Shule moja iko hapa Mbagala inaitwa St. Anthony. Nilisomea pale ushonaji mwaka wa 90. Ufundi wa nguo. Nikashona kusoma pale miaka miwili. Na ninaweza kushona nguo za watoto hata za kwangu mwenyewe. Lakini sikuridhika na hayo, nikaanza mambo mengine. Nikajiingiza kwenye ufugaji. Nikaingiza kwenye mapambo, kwenye maharusi, nikajiingiza kwenye mapishi mbalimbali katika maharusi. Licha ya hiyo tena na kiduka na kibiashara, si hapo Mbagala Annex. Nimefungua kiduka cha ujasiriamali, nacheza cheza na watoto wa shule. Pipi, biskuti, sijui nini, yani vikorokoro vidogo vidogo ili watoto warizike, maisha yafanye nini?
Yaende.
Aende.
Vipi mama, kuhusu kabila lenu mnatumia maziwa mtindi kiasili?
Ndiyo tunatumia maziwa mtindi, tunatumia kama kuweka kwenye uji, kama mboga ya ugali, kwenye vyakula mbalimbali tunatumia kama mlo. Kwa sababu sisi ni wafugaji. Ukienda kwetu Tabora ni wafugaji. Ni sio wafugaji kama wafugaji labda kama Wachaga wafugaji wa ndani, maana kuna wafugaji na wachungaji. Sisi ni wachungaji. Tunaswaga zile ng'ombe kupeleka nini machungani na kurudi. Tofauti na makabila mengine wanafugia ndani.
Mama, hebu tuambie kuna chakula gani kingine unachokijua?
Kwetu sisi tuna asili ya kupika makande. Lakini makande tunapika sisi tofauti na makande yanayopikwa hapa mjini. Si makande yetu tunaweza tukapika tukaweka maharage au njugu mawe. Njugu mawe si unazifahamu nikisema hivyo?
Yeah, ndio njugu mawe nazijua.
Njugu mawe zetu tunapika na makande yakishaiva tunaweka karanga. Karanga hizi tunasaga tunaweka. Ila hatupiki kama hapa mjini. Tunapika makande yanakuwa kama ugali.
Vipi hiyo mboga bado kidogo?
Hii mboga bado kidogo.
Aha. Hapo lakini hayo majani yameshaiva.
Majani yameshaiva, hata hizi nyanya hazitakiwi kuiva sana. Si unajua nyanya zikiiva sana zinakuwa kama uji. Hapa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo yale makande tunayapika, tunatia kwa njugu mawe, shotia njugu mawe au maharage mekundu. Yakiiva tunachota yale makande yale, tunaweka pembeni kwenye bakuli lingine. Si panakuwa sufuria liko nusu, tunachukua hizi karanga kama nilivyotwanga unaweka pale katikati. Alafu unachukua yale makande tena una uweki kitunguu, uweki nini, maharage au njugu mawe na mahindi na karanga. Unafunika, unaweka moto mdogo mdogo, zinakauka. Zikishakauka sasa unachukua mpanti, yani mbanio, lakini sisi tunasema mpanti.
Hapo uliniacha mbali kidogo.
Mbanio ule wa kienyeji, si unaujua hivi. Unajua sisi
Ile au ni ile ambaye yani unakuta ni mti ume
wa kusongea Kwetu sisi tunaita kiasili mpanti, lakini ndio mbanio wa ugali huo. Tunaushika ule, tunasonga kama ugali, unasonga linakuwa gumu, unasonga unasonga unasonga.
Sasa huwezi kuwa kama ugali hayo makande.
Unakuwa kama ugali kabisa, ni mgumu, yani unasonga unasonga, kulisonga kama ugali, na ukilipa kweli inajiachia kama ugali. Naweza nikala kwa mkono kama ugali. Sili na kijiko kama ya mjini yenye maji maji.
Mama, tuambie kuhusu mboga sasa.
Hii mboga sasa imeshakuwa tayari, kwa hiyo tutaiepua na kuiweka chini, kuongeza hapa mkaa, kubandika sufuria la ugali kwa ajili ya chakula chetu cha mchana leo hii.
Sawa kabisa mama. Vipi mama, huo unga naona umeshakorogea uji hapo, ni unga wa aina gani umetumia hapo?
Hapa kwanza kabla sijaweka unga nilibandika ile sufuria nikaweka maji. Maji yalipopata uvuguvugu nikachukua unga nikakorogea, ndio hivi unaona nakoroga. Kwa sababu gani? Moja, sisi tunaamini kina mama kwamba unapobandika maji yakichemka na kutia unga moja kwa moja utakusumbua kwenye wakati wa kufanya nini? Wa kusonga. Lakini hivi ukiukorogea uji kama unavyoona, si unaona uji mzito. Basi uji unapochemka nitakapotia unga, na maana sitatumia nguvu kubwa ya kufanya nini? Kusonga ugali. Nitatumia
Uliza hapa, nitawezaje kugundua huu ugali wa dona tayari umeshaiva? Sasa umeweza kunifundisha, hata mimi nimeweza kujua kwamba kumbe ugali wa dona ukiiva, ukiingiza mwiko hivi ugali unapanda juu.
kwa sababu tunasema kwamba ugali wa dona tupike kama ugali wa sembe. Kwa sababu gani? Huu una makapi. Kwa hiyo yale makapi muda mrefu yanatakiwa ukae kwenye moto.
Sawa kabisa. Na vipi ugali ili utoke mbichi, ni wapi watu hasa wanakosea ugali mpaka unakuwa mbichi? Maana unajua watu wengi tunakuwa tunakosea kupika ugali. Ni kwa sababu gani huo ugali unakuwa unatoka mbichi? Hebu tuambie.
Kwanza maji hayachemki, au yanapochemka kule chini unakuwa moto hafifu. Kwa hiyo maji yanapochemka yanakuwa na ile kama pressure fulani, yani kwa unapotia unga si lazima maji yatarudi chini. Kwa hiyo kama hakuna moto wa kutosha, kwa hiyo pale ugali unapotoka mbichi.
Ndio. Kumbe tunakuwa tunakosea kuanzia kwenye maji. Kwa hiyo ina maana ukikosea kwenye maji kule, baadaye hata ukiacha muda mrefu sana jikoni ugali hauwezi kuiva kwani?
Kwenye maji. Utaiva lakini ndio unasikia ugali umedoda. Si Kiswahili gani tumie kinachoeleweka? Ugali kudoda, yani ugali haueleweki.
Yaani umedoda. Mimi mwenyewe sijajuaga yani hiyo Kiswahili wanasema, utasikia mtu amesema amepika ugali umedoda, lakini mimi sijawahi kufahamu gani kumbe hicho Kiswahili ni hiyo lugha ya kudoda ni nini.
Ndio hicho sasa. Yaani ugali bwana umedoda.
Lakini kumbe hiyo ugali umedoda ni ule ugali ambao
Yaani haukuivi chemka vizuri.
hapo sawa.
Sasa hapa ndo tunapakua dada yangu. Sisi tulikuwa na asili moja kwetu. Ngoja niwaonyeshe hapa.
Ndio mama.
Tunapopika ugali kinyumbani, lakini kinyumbani zamani sio sasa hivi.
Ndio.
Unapopakua Wanyamwezi hao sasa nitakuonyesha tulivyokuwa tunapakua ugali hasa ule kwenda barazani. Tunaita barazani, barazani ni eneo la kina baba. Tunaita ugali wa barazani.
Ndio.
Ugali wa wanaume. Tunaweka hivi. Tunaona nimepakua hivi. Tunaweka hivi. Unachukua kimwiko kingine unatia maji hivi. Yaani unaubanda hivi. Kila unavyopakua hivi lazima huyu ufanye nini? Yaani ugali uliopikwa na nani? Mama mwenye heshima yake, mama mwanamke, na maana utaratibu wa kimila na desturi umekamilika. Tofauti na sasa hivi upakuaji wa ugali tunapakua tu.
Kumbe kuna utaratibu wake. Sawa kabisa.
Na hapo zamani kabisa sisi akina mama tulikuwa tupakui ugali. Kwa mfano hivi, simerudisha kwenye sufuria, unausonga, unausonga. Ugali wa kila mama tulikuwa tunauacha humu humu. Yaani ukishapakua umepakua kina baba kina mama unaepua. Hata mboga unapakua kina baba kina mama unafanya nini? Unaacha tunalia kwenye majungu.
Miezi hiyo ya zamani sisi, maana sema zamani sio zamani sana, bado sisi wasichana wadogo. Lakini siku hizi ndio tuna utaratibu, kila mtu afanye nini? Tunapakua kwenye sahani, lakini zamani tulikuwa tupakui.
Wewe unawaambia nini wamama wenzako?
Mimi naomba mama wenzangu, tunapokuwa na kazi kama hizi au tunapokaa jikoni, basi mabinti zetu wakitoka shuleni wanaporudi nyumbani tukae karibu nao jikoni ili tuwaonyeshe, ili baadaye isije katupata aibu kwenye mapishi. Binti umemlea anafika umri wa kwenda kwa mume wake, hajiwezi kwa lolote. Yeye kitabu kitabu na kitabu, kuna muda wa kupika na muda wa kitabu.
Ndio. Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV na Tumaini TV, kwa asilimia kubwa kabisa mapishi yetu sasa yameshakuwa tayari. Kwa niaba yenu ninaenda kuonja sasa kile kilichoandaliwa.
Haya, tupate nguvu ya kufanya vema, amina. Kwa jina la Baba. Karibu chakula.
Asante mama.
Tunakula ugali wa kinyumbani. Unaona ugali huu ndio ugali wa Kinyamwezi.
Yaani huu ugali nilivyoumega tu bado sijala, lakini naona umeiva. Maana ugali mbichi nishawahi kushuhudia unashika huo.
Ndio hivyo hivyo.
Na leo kipindi chetu kimefika tamati. Tulikuwa na Mama Richard. Kama mlivyomuona, Mama Richard ametuandalia chakula kizuri na kitamu kabisa. Endelea ndugu mtazamaji kutufuatilia Vipaji Online TV. Tuna mambo mengi mazuri sana ya kukuletea. Asante sana Mama Richard kwa kutupatia chakula kitamu na kizuri kama hivi.
Asante, nashukuru kwa kunitembelea. Karibuni tena. Mimi nimefurahia sana.
Asante.
Asante.
Wasalimie na wanao wakirudi.
Asante, karibuni.
Haya, asante. Tutakuja siku nyingine tena kukutembelea.